Nadhani nitatumia muda mwingi sana kuomba msamaha.
What happened between you and Ndiku?
Okay.
Yaani mpaka wakaachana au
Wakaenda separate ways and
Kwanza alikuwa ni yani, katika maisha yangu yote ya kudate na watu ni mwanaume ambaye alikuwa amewahi kunipenda kwenye maisha yangu. Yani katika wanaume amewahi kunipenda kwenye maisha yangu nadhani yeye ni wa kwanza. Alinipenda sana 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 mno. Na alikuwa ananiweka mimi mbele kuliko hata yeye mwenyewe. Lakini kilichosababisha tukatengana ni mimi mwenyewe. Yani ni ujinga wangu. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye amenyooka, alikuwa ananipenda sana. Aliweza mpaka, yani alipata mpaka matatizo kwenye timu yake kwa sababu yangu mimi. Lakini mimi tu ndo nilikuwa sijatulia, yani niko tu hivyo. Na mimi ndo nilikuwa mkorofi.
Utoto.
Na nadhani ilikuwa ni utoto. Mimi nimeolewa na miaka 22. Nimemzaa Krishna miaka 22 kama sio 23. Kwa hiyo nadhani nilikuwa bado mdogo. Na bado nilikuwa naona kama nahitaji kufanya vitu vingine. I wish yani kile kipindi kingekuwa sasa hivi. Lakini unajua wanasema yani bahati haziji mara mbili. So nadhani hivyo. Kwa hiyo tulitengana kwa sababu hiyo. Lakini bado still alikuwa ananipenda sana sana.
Kwa kumpoteza Ndikumana ni moja kati ya kitu ambacho kinaumiza moyo wako.
Vibaya mno.
Na ungepata nafasi ya kuzungumza naye, tunajua hayupo, ni kitu gani ambacho ungemweleza?
Yani nadhani nitatumia nadhani nitatumia muda mwingi sana kuomba msamaha.